Man, the mystery, the legend, the gift.
Iko baraka Mungu ameweka kwa ajili ya mtu mmoja siku ya leo, lakini Mungu anatazama yule mtu ambaye yuko tayari kupokea. Haleluya! Kwa hiyo unatakiwa kuandaa moyo wako kuwa tayari kupokea siku ya leo. And I'm telling you, kama umejiandaa utapokea sawasawa na utukufu wa Bwana. Haleluya! Haleluya! Ukiangalia kitabu cha Hesabu 23:19, Biblia inasema, haleluya, Biblia inasema kwamba Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mtu hata adanganye. Amen. Akisema ni nyeusi itakuwa nyeusi, akisema ni nyeupe itakuwa nyeusi, ni nyeupe. Akisema ni pinki itakuwa pinki, haiwezi kuwa kijani hata siku moja. Haleluya! Haleluya! He is a God of promise and he is fulfilling his promises. Hallelujah! I'm telling you today there is an anointing that is going to fall down this place like never before. Like it has never happened. Hallelujah! But Mungu anaangalia ule moyo wa mtu ambao una utayari ndani yake. Haleluya! Natamani mtu mmoja ana utayari ndani yake, halafu aseme leo, ile baraka iko ndani ya Kwa hakika lazima leo nipokee katika jina la Yesu. Haleluya! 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 Nione ile furaha yako ya kumpokea mwonaji kwenye maisha yako. If you believe, shout hallelujah somebody. Piga makofi kwa Yahweh. Akisogea kwenye madhabahu. Haleluya, haleluya. Thank you.
Clap hands for Jesus, clap hands for Jesus once again. Hey, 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 hey. Hallelujah. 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 Umebarikiwa, amen. Hebu sema Bwana Yesu, niko tayari kuyasikia na kuyapokea yale maneno uliyoyaweka kwa ajili yangu leo, kwa ajili yangu leo, kwa jina la Yesu. Nami e Bwana, ninafungua ufahamu wangu wa rohoni, ninaomba ukapokee na kuelewa maandiko ili yakawe neno litakalobadilisha ufahamu wangu na maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. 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 Wow. Haleluya. Mama amesema leo ni siku ya tofauti sana, amen. Shai kuona mama ananikaribisha mimi, shai kuona. Leo eh. But I hope something new is going to happen. Nina uhakika kuna kitu kipya. Nina uhakika kuna kitu nini? Naomba Mungu nione baadaye, sasa hivi nifundishe kwanza. Haleluya. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Prophet Richard. Amen. Naitwa Prophet Richard. Mimi ni mtumishi wa Mungu ninayemtumikia Bwana katika roho. Ndio maana ukiomba na unaona, mbona haya maombi mimi sijajua? Mbona sijawahi kuomba? Kwa nini? Kwa sababu tunamtumikia Bwana katika roho na nini? Na kweli. Haleluya. Shika, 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 Biblia shika. Wewe hamia hapa, wewe hamia hapa, wewe hamia hapa ili wasome pamoja wale Biblia kubwa sana. Eh? Sema Bwana Yesu, ninaomba kilichoandikwa mahali hapa ambacho leo umekusudia nikakisome, ninaomba Bwana kikabadilishe ufahamu wangu katika jina la Yesu. Kama shetani amekusudia nisielewe, kwa jina la Yesu ninafungua uelewa wa hilo neno litakalofundishwa leo katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja kizuri sana. Amen. Unawezaje ukaomba katika mahali ambapo huoni? Amen. Unawezaje kuomba katika eneo ambalo you don't see anymore? Hallelujah. Ni maombi ya namna gani unaweza ukayaomba katika mahali ambapo unaona kwamba hapa sifanyaje? Sioni.
Kutokuona maana yake ni kushindwa kupata solution. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Unawezaje ukaomba katika eneo ambalo wewe mwenyewe huoni? Umeshindwa kwa baba, basi no way to go. Unaombaje? Haleluya. Kuna mtu anaanza kunipata sasa. Natamani ujifunze na ujue unaweza kuomba katika situation ambayo you don't see. Huwezi kuona. Yawezekana umeomba sana, imefikia hatua kwamba no way. Amen. Na inawezekana umetafuta solution, umefeli. How can you pray? Haleluya. Lakini kwa bahati nzuri sasa, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ule mlango wa 5 mstari wa 7, yaani ni kitu ambacho tunakifahamu siku zote. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Umepaona eh? Napenda tu tunasoma pamoja. Fungua tu Biblia. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Umepaona? Haleluya. Twende wote tusome hapo. 1 2 3. Come again. Maana anasema maana twaenenda kwa imani. Be careful with this word. Angalia vizuri. Acha kuelewa unavyoelewa wewe. Listen me now. Anasema maana twaenenda. Neno twaenenda maana yake nini? Neno twaenenda maana yake nini? Maana yake maana twapiga hatua. Amen. Tunapiga hatua si kwa kuona bali kwa imani. Anasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kufanyaje? Kwa kuona. Kwa hiyo kwa kuona hakuwezi kutufanya sisi tukapiga hatua. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie maana ya mstari. Unapotaka kuenenda wapi? Unapotaka kuenenda mahali Mungu alipo. Oh, come on, listen. Unapotaka kupiga hatua kusogea mahali Mungu alipo, hatuendi kwa kuona. Amen. Unapotaka kupiga hatua kwenda kwa Mungu, hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Ukiangalia kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6. Waebrania mlango wa 11 ule mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania inapatikana baada ya kitabu cha Ruthu. Haleluya. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 mstari wa 6. Soma hapo twende pamoja. Umeona? Anasema nini? Kwa maana mtu amwendeaye Mungu. Sasa anasema hivi, hatuenendi kwa kuona bali tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Sasa unaenenda wapi? Hizo hatua unazopiga unapiga kuelekea wapi? Biblia imetufafanulia ikasema hivi, mtu yoyote amwendeaye Mungu lazima uwe na imani ya kwamba Mungu yupo. Haleluya. Kwa maana hiyo, safari ya kutoka mahali ulipo kumsogelea Bwana haihitaji macho yako. Kuna mtu mmoja ananipata? Safari ya kutoka mahali ulipo kumsogelea Bwana haihitaji macho yako wala haihitaji uwezo wako wewe kuona, lakini inahitaji imani yako. Kwa maana Biblia inasema hivi, kwa imani tunaenenda, lakini kwa macho, kwa kuona hatuwezi kwenda. Kwa sababu gani? Anasema kila mtu amwendeaye Mungu. Halo? Kama unaenda kwa Mungu ni lazima uamini, maana yake lazima uwe na imani ya kwamba huyu Mungu ninayemwendea yupo. Haleluya. Haleluya.
Sasa unawezaje kumwendea Mungu katika hali ambayo unaona huwezi kupiga hatua? Biblia inasema hivi, unapotaka kumwendea Mungu ni lazima uamini ya kwamba yeye yupo. Ndugu zangu ambao huwa hamji kwenye maombi Jumamosi mnakosa vitu. Amen. Wangapi wanakuja kwenye maombi Jumamosi jana? Raise up your hand. How was it? Ilikuwaje? Very powerful. Hallelujah. Very powerful. Kila Jumamosi tunaomba hapa. Lazima uwe na imani ya kile unachokwenda kufanya. Jambo lolote ambalo kwako limetokea kimwili limeanzia rohoni. Haleluya. Ukiona una pesa, fahamu ya kwamba iko baraka imeshuka kwako kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ukiona umepata kazi, fahamu ya kwamba kuna neema imeshuka kwako kwenye ulimwengu wa roho. Yawezekana kuna kipindi ulimwomba Bwana kuhusu kazi yako, na sasa Mungu ameona akupe hiyo kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kwa imani tunaenenda, lazima tutengeneze imani itakayosababisha sisi tupige hatua. My dear, kama hauna imani huwezi kupiga hatua yoyote ile ya kimwili na ya kiroho. Let me tell you again. Kuna watu wana mawazo makubwa sana lakini hayafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu hawana hatua za rohoni. Hello? Hawana hatua za wapi? Za rohoni. Lakini laiti kama wangekuwa na hiyo mipango halafu wana hatua za rohoni, wangepiga hatua. Lakini vitu haviendi kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu hakuna hatua za kiroho unazopiga wewe. Halo? Ngoja nikupe mfano wa kawaida sana. Ukifungua kitabu cha Luka ule mlango wa 18. Luka mlango wa 18. Yes Lord. Luka 18:35. Mstari wa 35 mpaka 42. Mstari wa 35 umepaona? Mpaka tutasoma mpaka 42. Kama twende. Ishia. Anasema na alipokuwa anaingia Yeriko, mtu mmoja kipofu. Maana yake huyu mtu alikuwa haoni. Haleluya. Alikuwa kwa lugha moja au nyingine hana macho. Haleluya. Anasema huyu mtu kipofu alikuwa ombaomba. Anaomba sadaka. Amen. Alikuwa na macho. Kwa lugha moja au nyingine alikuwa hawezi kutumia macho kutembea. He is blind. Haoni. Maana yake situation aliyokuwa nayo ama hali aliyokuwa nayo haikumwezesha kuona. Haleluya. Kuna hali ambayo hata wewe unapitia ambayo imekufanya ushindwe kuona. Hauoni mtu atakayekupa msaada tena. Hauoni mtu atakaye atakushauri tu. Hauoni mtu anayekuambia njoo tuombe. Kila ambaye amekutana na wewe amekupa ushauri ambao umefeli. Haleluya. Yaani aliyekushauri amefeli. Kwa hiyo umekosa mtu mwingine ambaye anaweza akakuvusha kutoka mahali ulipo kupeleka mahali pengine. Huyo mtu alikuwa kipofu, haoni. Ask yourself one question. Ni shida gani ulio nayo ambayo imekufanya umeshindwa kuona tena? Umeshindwa kuomba, umeshindwa kutafakari, umeshindwa kumtafuta Mungu, umekosa msaada katika kila namna ambayo kuna tamani labda njia hiyo ingekupa msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Iko situation ambayo uko nayo sasa. You are blind. Hauoni. Na Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Kwa maana hiyo, hata usipokuwa na macho ya kawaida, once una imani utasogea katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa maana si kwa kuona tunaenda, hapana, bali tunaenda kwa imani. Huyu mtu Biblia inasema alikuwa kipofu. Maana yake alikuwa hajui hata watu wana rangi gani. Amen. Alikuwa hajui hata watu wakoje, ila tu alikuwa anajijua yeye jinsi alivyo. Haleluya. Unajua ukifumba macho alafu unaongea na mtu, hauwezi kuchora picha kwamba huyu mtu yukoje. Amen. Yaani you can't imagine. Amen. Ukiwa huoni, hauna namna ya kufanya ukatengeneza picha ya chochote, hamna namna. Maana yake you're blind.
Sasa huyu mtu alikuwa anajua kwamba mimi ndio mtu. Kwa sababu mimi najijua, mimi najijua. Lakini yeyote anayepita mbele yake hapa hajui yukoje mpaka mpapase. Sio, unaelewa vizuri? Come on. Soma mstari unaofuata 36. Na alipo ehe. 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 Eh. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Stop it there. Hallelujah. This is a blind person. And this is a blind man. Look, huyu mtu haoni. Haoni, lakini Biblia inaniambia akasikia. Imani huja. Biblia inasema huyu mtu akasikia. Wow. Come on. Hallelujah. Anasema akasikia. Na aliposikia akauliza kuna nini? The only question was kuna nini? Sometimes unaweza ukasikia neno la Mungu, lakini you need to test the word of God. Hallelujah. Chochote ukisikia ambacho unajua kwamba kinaweza kikanisaidia, you need to test it. Jaribu kukijaribu uone kama kinaweza kusaidia. This man was a blind man. Anasema akasikia watu wanapita makutano, akauliza kwani kuna nini? Mtu mmoja akampa habari, akamwambia Yesu mwana wa Daudi anapita. Kuna matatizo unaweza ukayapata yakawa yamekufikisha mwisho, hauoni kesho yako wala hauoni utapita wapi. Halafu wale walio na macho ndio wanakuzuia usione. Biblia inasema huyu jamaa aliposema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, wale waliokuwa wanamuona Yesu, waliokuwa na macho, ambao walikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kuna watu walikuwa na uwezo wa kumshika mkono kwa sababu wao wanaona, hakuna shida inayowafanya wasione. Walikuwa na uwezo wa kumwendea Yesu, walikuwa na uwezo wa kuomba mbele za Yesu, na Yesu akayatazama maombi yao, akaona hakika wanastahili kujibiwa. Biblia inaniambia wakamzuia. Hallelujah. Wakafanyaje? Wakamzuia. Come on, listen. Inawezekana kuna mtu bado hajalipata na nataka kufanya nini leo. Listen. Kuna mazingira unapitia, kuna mahali unapita ambapo uliyedhani anakupa msaada na kuzuia. Na kuna mwingine unaweza kuwa umemsimulia habari ya kazi yako, umemsimulia habari ya biashara yako, yeye ndo akaizuia biashara yako. Kuna mwingine unamsimulia habari ya matatizo ya ndoa yako, lakini yeye ndo anasababisha ndoa yako na matatizo makubwa. Kuna mtu utamsimulia kwa habari za utumishi ulio nao, lakini yeye anazuia ule utumishi ulio nao usiendelee kufanya kazi. Yawezekana umefika mwisho ya kwamba hauoni tena, lakini yule anayeona anakuzuia. Unawezaje kuomba katika situation kama hii? George, watu wenye mafanikio yao wanakuzuia usipate mafanikio. Unawezaje kuomba? Tell me. Unaombaje? Unajua kabisa kwamba msaada wangu mimi ni Prophet Richard. Hakuna mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya Prophet Richard. Alafu once unakuja kwa Prophet Richard, wale walio karibu na Prophet Richard wanakuzuia. Think of yourself, kuna situation ya namna hii. Unaombaje kwenye hali kama hii? How can you pray? Hallelujah. Yawezekana waliomzuia ni wale waliomwambia Yesu anapita. Yaani watu waliokushauri kwa habari za kwangu wanakuzuia. Eh, bwana, kuna jamaa mmoja anaweza kukuombea ukafanikiwa. Anaitwa Prophet Richard, lakini bwana, siku hizi kama simwamini hivi. The same people. Hallelujah. Hallelujah. Kitu kimoja kizuri ni kwamba wale wasioona walimfungulia jamani. Amen. Kitu kimoja ninachotaka kwako nitambulishe kwa habari ya njia itakayofanya nifanikiwe. Biblia inasema wale waliotangulia maana wako mbele yako. Sasa kwenye situation kama hiyo unatamani kufika mahali, alafu kuna majiant kiasi hiki wanazuia. Haleluya. Watu wanaoona, watu Waliofanikiwa, watu wenye nafasi zao, watu wenye kila kitu, wako mbele yako, wamezuia njia yako, wanakuambia nyamaza, stop what you are doing. Na wengine watafanya hila za kukutengenezea tuhuma feki, ili mradi tu wanakuzuia usiende. Haleluya! Katika situation ya namna hiyo, umebanwa kwenye kona, nobody is there to help you. Hakuna msaada, hakuna mtu wa kushika mkono kwenye situation hiyo. Talk to me my dear, unapitaje? Hello? Niko na mtu hapa nani? Niko na mtu eh? Kama kuna mtu yumo sema amina. Haleluya. Na unajua kabisa kwamba hao wananizuia. Eh? Njoo. Eh? Unakuta majamaa yako hivi mbele yako. Halafu wewe huoni. That means huna another option. Amen. Unapitaje? Hello? Listen, situation hii ninayofundisha mnaipitia. Amen. Hiki ninachoongea unakipitia. Unaombaje mahali kama hapo? Watu waliokutangulia, watu wenye miji maono yao, watu wenye position, watu ambao wanaiona kesho, watu ambao wako mbele yako wanakuzuia na wewe huoni kesho, ila tu umesikia kwamba kuna mahali nitafanikiwa, alafu walioko mbele yako wanakuzuia. Haijalishi wanakuzuia kwenye kitu cha namna gani, lakini wameshatangulia mbele yako kwenye hiyo situation ambayo huoni msaada, hakuna mtu akusaidia, hauoni kesho yako. Unaombaje katika hiyo situation? Come on, come on, come on. Hebu sema kuanzia leo, mahali popote nilipozuiliwa nami nimeshindwa kuona, leo kwa jina la Yesu, huo mlango lazima ufunguke. Haleluya, haleluya. Hebu mtu mmoja anyoshe mkono, sema amen. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia hivi, soma mstari wa 40. No, mstari wa 39. Twende tena. Ili ishia hapo. Anasema wale waliomtangulia wakamkemea ili neno nyamaza maana yake nini? Bakia na hali ulionayo. Eh? Bakia na hali ulio nyamaza, maana yake bakia na hiyo hali. Hivi unaelewa ninachosema? Ndugu yangu, listen. Kuna majitu yako special kukukandamiza. Eh? Yaani unataka kuinuka tu watu wakushikilia. Unyanyuke. Ukitaka kunyanyuka nyamaza. Lakini wanaiona hali ulionayo. Na wanajua kwamba kuna kitu unatafuta na kuna njia unatamani kupita, lakini wanakukemea unyamaze. Na wengine wanakukemea kwa kukuharibia. Hebu sema kuniharibia. Rudia tena kuniharibia. Haleluya. Wanakukemea kwa kukuharibia. Nyamaza. That means stay with your situation. Bakia na hali ulionayo. Okay. Maisha kama haya ambayo wewe umeyapitia, maisha kama haya ambayo umezuiliwa, maisha kama haya ambayo watu wanakunyamazisha. Listen, utauliza mbona mimi hakuna mtu ameninyamazisha? Sikiliza, kuna watu wamekunyamazisha kwenye ndoa yako bila wewe kujua. You are okay with your husband, mwanamke anaingilia katikati. Maana yake nini? Nyamaza. Na anapokuingilia katikati anakuwa na nguvu kuliko wewe. Maana yake anakunyamazisha ili uendelee kubakia na hali uliyokuwa nayo. Mume wako anabadilika, mume wako akishabadilika, biashara inakwisha. Biashara ikishakwisha, huna mbele, huna nyuma, huelewi upite wapi, utokezee wapi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba. Amen. Alipanga kuomba, lakini alipoomba Biblia inasema akatokea mkuu wa anga. Akazuia maombi yake. Haleluya. Fahamu ya kwamba alichokizuia hakikuwa maombi, ila alizuia majibu ya nini? Ya maombi. Haleluya. Wewe katika kuomba kwako Hauna uwezo wa kuzuia kizuizi, lakini una namna ya kumconvince atakayezuia kizuizi. Si unanielewa? Yaani unapoendelea kuomba mbele kuna kizuizi. Hichi kizuizi hakiwezi kutoka kwa namna unaomba. Lakini haya maombi yatamconvince mtu atakayeamuru kizuizi kiondoke. Sio kuna mtu amenielewa? Haleluya. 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 Kizuizi kinajua maneno yako, na kizuizi kinajua kwamba kimezuia hayo maneno yako. Kwa hiyo maneno yako hayawezi kuondoa kizuizi, lakini kuna mtu ambaye lazima umconvince ili aweze kuondoa kizuizi. Biblia inasema huyu jamaa akapaza sauti, hakuwakemea waliomzuia. Amen. Wala kumwambia kwani unanizuia, niacheni. Yeye aliendelea kupaza sauti, anamwita Yesu. Haleluya. Lakini alijua kwamba hao ndio wananizuia. Yeye akamwita Yesu aliye mbele ya kizuizi, kwa sababu Biblia inasema kwamba waliomzuia walikuwa wametangulia. Amen. Maana yake hawakuwa mbele ya Yesu, walikuwa mbele yake yeye. Sasa kile kizuizi ni ukuta. Kwa hiyo maneno ya huyu muombaji hayakuvunja ule ukuta, lakini maneno yake yalimconvince Yesu avunje ukuta. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapa. Amen. Tunachohitaji kufanya sio kupambana na kizuizi, tunahitaji kuomba ili yule ambaye anakijua kizuizi akibomoe. Hata mtumishi wa Mungu alipokuwa anaomba kwa zile siku, Biblia inasema alipozuiliwa yale majibu ya maombi, Mungu akatuma nani? Malaika. Sasa aliyetuma malaika ni nani? Amen. Mungu aliona kwamba kuna kile nimeachilia hakijaenda. Kwa nini Mungu akaangalia kuna kizuizi? Huyu jamaa huku chini ameshaomba siku ya 10, 11, 12, 13, 14. Kumbe tangia siku ya kwanza majibu yake yalishakuwa tayari, lakini kuna kizuizi kimezuia majibu ya maombi. Amen. Anasema akaomba, Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru. Hebu sema akaamuru. Aletwe. Kitendo cha kuamuru aletwe, maana yake Yesu alivunja kizuizi. Njoo. Ndio kuamuru. Toka, wacheni apite. Jamaa akapita. Amen. Alipopita akaenda kwa Yesu, hakusalimia jamaa, hakusema bwana habari sasa hizi. Samahani jamaa walinizuia. Soma mfano unaofuata.
Yesu akasimama
Okay. Ishia. Yesu akamwambia upewe kuona. Akamwambia imani yako ime. Narudi mwanzo kabisa. Biblia inasema hivi, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa nini? Si unaelewa? Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa nini? Huyu mtu aliomba akazuiliwa. Biblia inasema akapaza sauti kuomba tena. Alipopaza sauti kuomba tena, ile sauti yake ilivuka kizuizi. Amen. Ilivuka nini? Na sauti yake ilipovuka kizuizi, Yesu akapasua kile kizuizi kwa kuamuru aletwe. Naye alipoletwa akaulizwa, unataka nikufanyie nini? Huyu bwana akasema nataka nipate kuona. Yesu akasema upate kuona, imani yako imefanyaje? Eh? Okay. Ni kitu gani kilichoponya huyu mtu? Eh? Ni nini? Ni nini? Wow. Kumbe imani ni nini? Kuwa na hakika. Okay. Kipofu huyu aliomba mara ya kwanza akazuiliwa. Moyoni mwake alikuwa na uhakika kwamba Yesu atanisikia. Akaita tena Yesu kwa kaza sauti. Imani yake ikampa uhakika. Yesu akasimama. Haleluya. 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 Yesu akafanyaje? Kwenye situation yoyote ambayo huna macho, hauoni, haujui mtapitaje, wamekuzuia, umewajua, unafanya nini? Kitu pekee ambacho unahitaji kutegemea is only faith. Listen. It's only what? Faith.
Amini ya kwamba Mungu anaweza. Done. Usiwe na mashaka moyoni mwako. Ukishakuwa na mashaka, jamani, hivi jambo litawezekana kweli? Basi inakuwaje huyu mtu alipozuiliwa angenyamaza? Take it. Eh? Asingepona, si ndio? Okay. Inakuwaje wewe ukiacha kwenye hicho unachofanya? Umeshafikia mwisho. Hello? Umeshafikia? Unafanyaje? Unatokaje hapo ulipo? Huoni. Hauna mahali pa kwenda. It is only faith. Hallelujah. Kwa nikwambie kitu cha ajabu. Ukiwa na imani utaishi. Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Are you hearing this? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa msaada. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Let me give you another story. Acha nimalizie hii. Ukisoma kitabu cha Yona ule mlango wa kwanza. The book of Jonah. Fungua kitabu cha Yona ule mlango wa kwanza. Yona. Umepaona eh? Amen. Ngoja mimi nisome kwa kurukaruka. Ngoja mimi nisome kwa kurukaruka kitabu cha Yona. Yona inapatikana mbele ya kitabu cha Hosea, Amosi, alafu Yona. Sijakosea bana. Wiki lijalo tutaanza kuimba Mwanzo, Kutoka, eh? Unakumbuka kwa primary eh? 1 mara 1 1, 2 mara 2 4, 4 mara 4 16, 16 mara 16 100. Unakumbuka ile? Eh? Alafu bahati mbaya kipindi cha hesabu kinakuwa cha kwanza. Alafu mwalimu amesema kesho mje na tebo ya tatu. Ngumu kama nini? 3 mara 1 3. Hapo unasema ndani 3. Eh? 3 mara 2. Umeona hiyo eh? Haleluya. Okay. Mimi nitasoma. Sikiliza tu scenario ya Yona. Amen. Biblia inasema basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema. Neno la Bwana likamjia Yona, anamwambia Mungu anamwambia Yona kusema, ondoka uende Ninawi mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Biblia inasema akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao anasema nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatusikia, atatukumbuka tusipotee. Mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, nami ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, Aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotutenda? Kwa maana watu wale walijua ya kwamba amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akamwambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa watu au kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikakaa ikaacha kuchafuka. Mstari wa 16. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Anasema naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Hello. Waebrania na watu waliokuwa wanaishi Ninawi hawakuwa wanapatana. Haleluya. Na watu wa Ninawi walikuwa wanayafanya mambo mabaya mbele za Waebrania. Amina. Sasa Yona alikuwa Mwebrania na Mungu amemtumia Yona kutoka kwa waliokuwa wanateswa kupeleka message ya salvation kwa wanaowatesa. Sio unaona mtihani ulikuwa mgumu kwa Yona. Amen. Yaani Waebrania wananyanyaswa na watu wa Ninawi. Alafu Yona anatumwa kutoka Hebrew kwenda Ninawi kupeleka message ya salvation. It was very hard. Hallelujah. Na ndio maana Yona alikataa. God no. Wale watu wanatutetea haya mambo mabaya hivi. Hao watu wanatutukana hivi. Hao watu wanatupiga hivi. How can it be possible? Mimi a prophet nikapeleke message ya salvation kwa watu ambao wametutendea mabaya kiasi hiki. Yona akaona I better die. Hallelujah. Ni vema nife kuliko kwenda Ninawi kuwapelekea message ya salvation. Na Yona alijua kwamba hawa watu Mungu wakipokea message ya salvation utawasamehe. Na wakati what we need from you God, hit them. Matamanio ya Yona ilikuwa anatamani kuwaona Ninawi wanaangamia. Amen. Sasa wewe Mungu, najua ni Mungu wa rehema, utawasamehe hawa. Nikienda mimi Mungu utawasamehe, na waliotufanyia ni makubwa sana. I better die. Yona akagoma kwenda. Haleluya. Yona alipogoma kwenda kulikuwa hakuna option. Mungu alimtaka Yona akapeleke message ya salvation kwa watu waliomtesa. Ndio ile ile Yesu anasema hivi, ni kweli imenenwa, mchukie adui yako. Amen. Lakini anasema mimi nawaambia, mpende adui yako na umuombee. Sio, umeelewa? Sasa kwa Yona it was very hard. How can it be possible? Mimi nikaenda kwa watu wanaotutesa nikawaambia Mungu amesema ombeni toba. Mtarudi kweli Hebrew? Mtarudi kwa Waebrania? Waebrania wanatamani Ninawi ipotee. Halafu mimi naenda natoka huku kwa watu ambao tunakesha tunaomba Ninawi ipotee. Halafu mimi naenda Ninawi kuambia wale watu ombeni toba. Hivi nitarudi Waebrania kweli, inawezekanaje? Kwa Yona ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwenda Ninawi. Haleluya. Biblia inasema Yona akakimbia. Kukimbia kwa Yona, Yona alikuwa na much love na watu wake. Yona alikuwa anawapenda Waebrania. Siwezi kwenda mimi Ninawi nikawaambia Waninawi ombeni toba wakati Waninawi wamewaua Waebrania.
Nifanye nini? I better run. Yona akawa anakimbia. Biblia inasema Mungu akayachafua maji. Okay. Hebu tuassume ya kwamba matatizo haya ameyapata Yona. Assume ya kwamba matatizo haya unayapata wewe lakini hujasababishiwa na Mungu. Kuna matatizo kama haya ambayo wewe unasababishiwa, but it is not God. Amen. It's the devil. Inakuwaje kama hatua aliyokuwa nayo Yona unayo wewe? Umefanya kila kitu kwa ajili ya maisha yako, imeshindikana. Umejitahidi kwa namna yoyote, imeshindikana. Biblia inasema maji yalipochafuka, Yona akawaambia watu, mimi nilikuwa namkimbia Bwana. Yona akaona solution si mimi kwenda Ninawi, wala solution kama sio mimi kurudi, I better die. Ninawi siendi, kwa Waebrania bahari inazidi kuchafuka. Mfanyaje? My dear, listen. Umefikia kwenye situation kwenda mbele hapawezekani, kurudi nyuma hapawezekani, yaani umebakia in between. Unafanyaje? Utachukua maamuzi ya Yona? Bora nife. Hello? Ah, come on. Hey, kama kuna mtu anaelewa, nyosha mkono wako. Yona amekaa kwenye situation kwenda mbele hapawezekani, kurudi hapawezekani, yuko kati. Hebu sema amewekwa mtu kati. Yona amewekwa mtu kati, huko hakweli, huko hakurudiki. Akienda bahari inachafuka, akirudi bahari inazidi kuchafuka. Wewe unachukua maamuzi gani? Eh? Yule kipofu ameuliza, jamani kuna nini? Wakamwambia Yesu mwana wa Daudi anapita. Ametaka kwenda anazuiliwa, na kubakia na hali yake haiwezekani. Amewekwa mtu. Ninaposema niombe Yesu anisaidie, unazuia. Kubakia na hali yangu haiwezekani. Yona amewekwa kati. Kwenda Ninawi hapawezekani, bahari inachafuka. Halafu kurudi hapawezekani ya Waebrania, bahari inazidi kuwa chafu. Amewekwa mtu mido. Wewe unafanyaje? Tatizo ulilonalo limekuweka katikati, nowhere to go. Unafanyaje? Unaomba nini katika hiyo situation? Uko katikati, kuendelea na hiyo hali haiwezekani, kurudi kutoka hapawezekani, uko mtu kati, unaombaje? Inafikia hatua mwanangu, unaona kabisa kwamba hivi kwa mume wangu mbona haparudiki? Alafu na unaona mbona mimi kubaki hivi peke yangu, mbona sitaki. Hayo unaombaje? Think of it. Eh? Yaani unaombaje? Sana, unaombaje? Eh? Kuendelea hapawezekani, kurudi hapawezekani, uko middle. Kuna mambo mawili ambayo nataka niwaonyeshe. Jambo la kwanza, yule mtu wa kwanza aliyekuwa kipofu, Biblia inasema alizidi kuomba. Amen. Lakini Yona alikata tamaa. Yona akasema nitupeni baharini. Amen. Nitupeni. Yona hakuwa na idea yoyote kwamba Mungu ameandaa samaki. Hakuwa na idea. Yona alijua kama kwenda haiwezekani na kurudi haiwezekani, I better die. Nitupeni baharini nife, maana mimi nimewasababishia shida hii. Okay, una situation kama hiyo, kuendelea haiwezekani, kurudi hapawezekani, unaombaje? You are blind. Yona alikuwa kipofu katikati ya bahari, hakuna namna ya kurudi, hakuna namna ya kwenda, tatizo limekuwa kubwa. Unafanyaje kwenye hali hii? Angalia hizi solution mbili, mmoja anaomba kufa na mwingine anazidi kuomba. Who is better between them? Nani zaidi? Eh? Eh? Unajua kama unaongea kipande kile, rudia tena. You see, this place is better than this one. Jamani, yupi ni zaidi? Umeona, naona upande huu kidogo una afadhali. Jamani, eti nani zaidi? Mjaribu tena. Nani zaidi jamani? Ah, all of you, you are better now. Sema Bwana Yesu. Come again. Come again. Nipatie imani ya kutoangalia hali niliyo nayo, bali ya kuangalia ushindi. Bali ya kuangalia ushindi. Baba, naomba imani. Naomba imani.
Unifunulie leo mahala popote yakinifika magumu, nisitazame magumu na kuleta lawama, bali naomba Bwana, bali naomba Bwana nipatie imani ya kuona suluhu, ya kuona suluhu katika jina la Yesu. Yona hakumuomba Mungu, Mungu nitoe, Mungu nitoe, nitoe Bwana, Bwana, nitoe. Yona mwishoni alimwambia hivi Mungu. Alimwambia hivi Mungu. Mstari wa 7 anasema roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana. Yona haya maombi ya Yona. Lakini tukiangalia situation hakuna mahali Yona alimkumbuka Mungu. Kwa sababu Yona alikataa kwenda Ninawi, akakimbia, akaenda kwenye merikebu. Merikebu ikapata tatizo, Yona alimkumbuka Mungu sana. Lakini angalia anavyoomba. Mstari wa 7 anasema hivi, roho yangu ilipozimia ndani yangu. Kumbe ndio muda roho imezima. Iko unaelewa? Yaani ndio muda huo Yona roho yaani haoni mbele. No solution. Alafu anasema Bwana, roho yangu ilipozima. Roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia. Yona aliomba saa ngapi maombi aliyomwasilia Bwana? Kumbe ndo anaomba katika hiyo hali kwamba Mungu, na nakumbuka nilipo roho yangu ilizimia. Yaani Yona anajipatia imani ambayo hakuwa nayo. That's faith. Amen. That's what? Faith. Hiyo ni imani. Yona anasema Bwana, nilipokuwa roho yangu ilipozimia nalimkumbuka Bwana. Haleluya. Na alipomkumbuka Bwana, mstari wa 7 anasema maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Yona akageuza tumbo la samaki kuwa hekalu. Sema amina. Muda mwingine uyageuza mateso, yageuza mateso kuwa hema la Bwana. Sema haleluya. Kuna muda mwingine uko kwenye hali ngumu, mwambie Bwana asante kwa maana hapa ni nyumbani kwako. Yona yuko ndani ya tumbo la samaki anasema Bwana, na nilipokuwa katika hekalu lako maombi yangu yakakufikia. Sema amina. Yona akageuza tumbo la samaki kuwa hema la Bwana. Situation ulionayo wewe mweke Bwana. Haleluya. Sema Mungu, ndoa yangu haijavunjika ila Bwana umetupa likizo tupumzike. Ninajua Bwana nilishakuomba habari ya kurejesha ndoa yangu nawe Mungu ukajibu. Kumbe ndio unaomba. Mungu Bwana nimeshamuomba yule mume Bwana, mtengeneze vile wewe unataka. Lakini Bwana nakumbuka nilisema nawe kwa habari natafuta yule mchumba, Mungu ukanipatia. Kumbe una. Kuna kilichomfanya aombe maombi haya, maombi yajayo, hizo maombi yajayo ni imani. Kwamba hivi niko huku ndani lakini ninaona nahubiri. Ninaona namtolea Bwana sadaka ya shukrani. Ninaona napiga hatua. Ninaona naenda, lakini ukiangalia huoni. Haleluya. Mstari wa 9 anasema hivi, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa shukrani, kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Yona anampromise Mungu kuziondoa nadhiri zake while he is about to die. Hallelujah. No solution. Alafu sasa Mungu nitakutolea nadhiri zangu, nitaziondoa. Don't worry about it. Hallelujah. Anasema hivi, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu wangu hutoka kwa Bwana. Hapa ndio Yona anamaliza maombi. Angalia maombi yake hapo yamalizia mwishoni. Anasema wokovu wangu hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Yona alikuwa anajua kwamba hapa bila Bwana sitoki. Amen. Kuna mtu ananielewa? Hebu nipige mkono kama. Kuna mtu ananielewa? Yona alikuwa anajua kwamba hapa bila Bwana nitachomokea wapi? Yaani nitasema, yaani nitatokaje hapa sasa? Kwa sababu Yona hainawezekana wakati amemezwa na samaki, hii mikono ilikuwa imenyoka hivi. Kwa hiyo Yona amekaa ndani ya tumbo la samaki huko hivi. Hata kupata nafasi ya kwamba arudishe mkono hata jikoni hapa haiwezekani. Bwana, nalikutolea nadhiri zangu za shukrani. Unajua tumbo la samaki hata halina nafasi. Amen. Usiseme kwamba mle ndani Yona alikuwa anajinyosha anafanyaje, hakuna. Samaki naye akihema, oh, akibana, Yona. Samaki hema. Mungu atakutolea sadaka. Situation imembana Yona hana namna. Yona akajua kwamba from here the only solution is God. Lakini omba maombi ya kwamba Mbona nimeshapata? Haleluya. Mama, mbona umeshapata? Unaanza maombi, Mungu nakushukuru, nimeshapata Bwana. Asante Bwana, kwanza nafurahi. Nilikuona Bwana nikakushangilia. Kuna mtu amenielewa? Hebu mtu mmoja simama. Aliyeelewa simama. In the name of Sema ee Bwana Yesu, kwa mamlaka ya jina lako, kuanzia sasa ninaomba Bwana, yale maombi yangu ya kulalamika, yale maombi yangu ya hali yangu, ee Bwana, ninaomba leo nipige hatua kutoka nilipo, ninasogea, ninasogea kwenye maombi mengine, maombi ya ushindi, maombi ambayo nitaomba kwamba nimeshinda. Ninaomba unipe imani ya kuomba maombi yanayoniwezesha kushinda kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Yaniwezesha kushinda kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Hebu angalia hali ulionayo sasa hivi. Angalia situation ulionayo. Iangalie ile hali ulionayo. Alafu jiulize swali, umeiombea mara ngapi hiyo situation? Inawezekana umekosa msaada. Na inawezekana unaona kwamba umeshashinda. Amen.